Zimetamatika. Dar es Salaam Africa anaendelea kuonyesha umwamba wake kabisa. Coastal Union kama ambavyo Hamisi Kabwe aliweza kutabiri kabisa mapema kwa siku ya jana kwamba Coast ameingia katika mtumbwi wa vibwengo. Hamisi Kabwe, utabiri wako umetimia. Wewe ni mtabiri, mchambuzi au ni mbobezi?
Mimi ni mbobezi.
Wewe ni mbobezi, sio mtabiri wala mchambuzi.
Sio mtabiri wala mchambuzi. Mimi ni mbobezi, mbukuzi.
Uliona nini?
Na mimi naangalia mechi nyingi sana. Yaani siangalii mechi ya Yanga na Simba. Sio vizuri. Mimi naangalia kila mechi. Kwa sababu mimi napenda mpira. Mimi napenda mpira na kazi yangu inaniruhusu kufanya hivyo. Kupandit. Na sio tu nandi tu mpira, nafuatilia vitu vingi. Kwa hiyo mimi napenda kuenjoy football. Na ndio maana leo kabla ya mechi hii ya Yanga na Coast nilianza kuangalia mechi ya Polisi Tanzania na JKT. Baada ya hapo nimefuata mechi ya Yanga na Coast, nafuata mechi ya TRA na Azam FC. Mimi napenda mpira. Kwa hiyo kile ambacho nilichokwambia jana nilikifuatilia nikakijua, kwa sababu mechi ya kwanza niliwaangalia Coast wakicheza na Mashujaa. Lakini namfahamu mwalimu wa Coast Fikirini Elias, kwa sababu alikuja mwishoni mwa ligi. Mwishoni mwa ligi. Kwa alipokuja mwishoni mwa ligi alikuja na style hii ambayo alianza nayo msimu huu. Unajua mechi ya Mashujaa Coast walipoteza wakiwa pale Mkwakwani Tanga. Sio vizuri, wakiwa Mkwakwani Tanga. Nikaona style wanaocheza, nikaona mapungufu yao, nikasema hawa wakienda kukutana na timu kubwa, timu bora yoyote ile, hawa hamna sio chini ya goli 5-4, kwa sababu wanatoa muda na nafasi. Sasa ukishawapa timu kubwa muda na nafasi, tegemea maafa. Ratiba ya pili kwao ilikuwa dhidi ya Young Africans. Wapi? Nyumbani kwa Yanga, KMC Complex Machinjioni. Kaka, unategemea nini? Mechi ya kwanza wamefungwa na Mashujaa Mkwakwani 1-0. Goli la Crispin Ngushi. Yaani kaka, Mashujaa walikosa magoli mpaka nikasema du. Kwa hiyo wakiwa na mpira Coastal Union unakuta wanafanya vizuri tu, wanajitahidi. Lakini wakiwa hawana mpira shape yao ya uzuiaji ni mbovu mno. Na ndio maana Africans leo walikuwa na luxury ya kutengeneza nafasi. Chance after chance, chance after chance. Yaani leo walikuwa wanapaswa kuwa clinical enough to Young Africans. Yaani walipaswa kuwa na ukatili tu. Walikuwa wanawapiga hata 8-9.
Du.
Sio vizuri. Na baada tena ya kupata kazi Geoffrey Manyasi ndo kabisa yani. Kabisa, kwa sababu kwenye eneo la kiungo amebakia na Geoffrey Manyasi. Alikuwa anacheza pacha, alikuwa pacha wake alikuwa anacheza naye pale, alikuwa ni Triple G, Gerson Gerard Gwalala ambaye ametimkia TRA. Sio vizuri. Kwa hiyo hivi sasa anacheza na bwana mdogo anaitwa Ali Nasir, kitu cha namna hiyo. Leo yupo kama mpemba mpemba hivi. Lakini bado hajafikia lile daraja la Semfuko Charles, hajafikia lile daraja la Jason Gerard Gwalala. Hawajafikia kabisa. Kwa hiyo ni ngumu mno kuweza kuwadhibiti Young Africans ukiwa na kiungo kama hicho ambacho ni mpeche mpeche, utapigwa tu.
Nikuulize hili swali, Max Nzengeli anatoka kama man of the match. Kocha Manqoba Mngqithi anachezesha au anafanya Yanga inacheza mfumo gani wa kurahisisha baadhi ya viungo sasa tunaanza kuona ni wakatili sana. Albert, nazungumzia Maxi, lakini kuna ufinyu mchache wa Peter Shalulile kupata nafasi ya kutumbukiza, baadhi ya wachezaji kuonekana kila mmoja na uwezo wa kushinda.
Kaka, ukimwangalia Manqoba Mngqithi anapenda attacking football. Obvious, kwenye attacking football atatumia mfumo wa mabeki wanne, viungo watatu pamoja na washambuliaji watatu. Lakini hawa washambuliaji watatu anawatumia ni wa namna gani? Anapenda kutumia mawinga asilia. Lakini kama umefuatilia mechi nyingi, Albert Kangwanda hatokei zaidi pembeni, anaingia ndani.
Anakuwa inverted kama namba 10. Alafu anakuja pia kusaidia eneo la kiungo, anashuka chini kwa sababu ya energy yake, anajituma sana kama unavyomuona Max, yani ndio Albert Kangwanda alivyo. Alafu winga mmoja anatanua zaidi uwanja, na kwa bahati nzuri ameamua kucheza na Hussein Zakuani, sio vizuri. Kwa ukiangalia Ben, winga moja anacheza Hussein Zakuani ambaye kiuhalisia kutokana na spidi aliyokuwa nayo, ana skills, anaweza akawapa wakati mgumu sana hasa fullback ambaye anacheza naye upande huo wa kushoto wa kulia, kwa sababu mwalimu anaonekana anafanya fluidity sana kwa wachezaji wawili, wanapishana mno, sio vizuri, japo Kangwanda anacheza zaidi ndani, sio vizuri, lakini kupitia mapana ya uwanja, ukiacha winga mmoja kushambulia mapana ya uwanja, anashambulia na mafullback, na ndio maana anacheza na mabeki hawa wanne, alafu mabeki wawili wa katikati wanakuja kukabia juu kwenye mstari wa katikati, sio vizuri. Na ndio maana jana nikwambia kama ukiweza kuishinda pressing ya Young Africans, ukiweza kuishinda, it's easy wewe kuwafikia kwenye lango lao na kuwafunga kama utapiga mipira nyuma ya nini ya mabeki, sio vizuri. Kwa hiyo wale ma fullback Atola kwa Siao, Chadrack Boka, unakuta wana overlap zaidi, na ndio maana unakuta Boka anapiga sana cross. Yaani kuna muda nilikuwa nafikiria kwa mfano kama Doumbia ndio angekuwa anacheza Yanga. Nakwambia ukweli serious, Doumbia angekuwa anacheza sana Yanga. Alafu cross za Boka zikawa nzuri kwa sababu Boka naye anapiga sana cross mkaa nyingi. Cross za Boka anafanya kazi nzuri huko. Alafu akifika pale umaliziaji wake mbovu. Kwa kama Doumbia ndio angekuwa anacheza Yanga, kwa cross ambazo ma fullback wa Yanga wanapiga, hasa Atola kwa Siao, cross zake huwa ni hatari sana. Inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kufunga, kwa sababu si anajua kucheza aerial balls, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hiyo ndio strength kubwa ya Manqoba Mngqithi. Lakini anaanza na Max Nzengeli na Duke Abuya. Kwa nini? Unajua kwa nini wamepata nafasi ya watu? Kwa sababu work rate yao kiwanjani ni kubwa. Anaongezeka pia Mudathir Yahya. Kwa nini? Kwa sababu Mudathir Yahya work rate yake ni kubwa. Kwa sababu muda mwingi in Africans chini ya sekunde 10 wanatakiwa wao wameshafanya ball recover. Yaani wanatakiwa urudishe mpira kwenye nini? Kwenye himaya yao. Hawatakiwi kuwa nao wapinzani. Sasa unahitaji wachezaji ambao wana energy ya kutosha, wana uwezo wa kujituma kweli kweli ili kuweza ku apply hiyo system ya kiuchezaji. Ndio maana unamkuta Max Nzengeli ndani, Duke Abuya, Mudathir Yahya, Albert Kangwanda, wote hao. Mchezaji ambaye muda mwingi ni ngumu kufanya pressing ni Peter Shalulile kwa sababu ya profile yake, ni mshambuliaji ambaye anasimama, lakini pili kutokana na majukumu aliyopewa ya kufunga zaidi, muda mwingi yeye ameweka, sio kwamba afanye, lakini hawezi kufanya pressing kama wanaofanya hawa wachezaji wengine ambao kuna. Kwa hiyo system yake ya uchezaji anatumia mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, lakini pembeni anakuwa na mawinga asilia, ila mmoja anakuwa inverted kuingia ndani kama namba 10. Na ndipo hapa naanza kufikiria nafasi ya Aziz Ki.
Ah, Kabwe. Maneno nayatupa.
Sio bwana maneno tu. Yaani unajua kwa nini Manqoba Mngqithi alisema kwamba hata Aziz Ki akija kwenye timu yangu inabidi apambanie namba? Kwa sababu ya nafasi ya Albert Kangwanda anavyocheza na Zakwani, Hussein Zakwani. Ukimwangalia Hussein Zakwani ni winga asilia, winga kabisa asilia. Si unaona vizuri eh? Na muda mwingi anakuja ku track back. Ukimwangalia Albert Kangwanda ni winga asilia, lakini anakupa instincts za namba 10. Si unaona vizuri, unaweza kumsimamisha hata namba 9 akacheza. Kwa kifupi ni versatile. Si unaona vizuri?
Mi kabla hujaendelea nikuulize swali, kati ya hao wote wawili uliowataja, ukiwa na Stephane Aziz Ki unamchagua nani?
Inategemeana na mechi. Inategemeana na mechi. Si unaona vizuri? Kama ni mechi ambayo tunaitawala, kwa mfano kama mechi ya leo, Aziz Ki anaweza akacheza akatoka hata Mudathir Yahya ukapunguza kiungo tu. Akatoka Mudathir Yahya ila Kangwanda Zakwani akabaki, au akatoka Zakwani akabaki Aziz Ki. Mmoja kati ya wachezaji ambao nakuhakikishia Beni hawawezi kuondoka kwenye kikosi cha Manqoba Mngqithi. Hawawezi kuondoka, hawatolewi. Yaani akitolewa awe na majeraha au anapumzishwa ni Albert Kangwanda pamoja na Max Nzengeli.
Na akwambia haki ya Mungu hawatolewi kwa sababu ya work rate yao kiwanjani. Na Manqoba Mngqithi ukimwangalia ni aina ya kocha ambaye anapenda wachezaji ambao wana work rate kubwa. Sio vizuri. Mwingine ni Duke Abuya. Na ndio maana imekuwa ni rahisi kwa Young Africans kuachana na Mohamed Damaro Camara na kumpeleka wapi? Na kumpeleka Singida. Amerudi Singida. Of course alikuwa kwa mkopo pale. Amerudi Singida kwa sababu ya work rate ya Duke Abuya, anakupa akili, anakupa energy, lakini ni ball carrier mzuri. Yaani ana uwezo wa kusafiri na mpira kwenda kwa wapinzani. Max pia ni ball carrier mzuri. Umeona wanachokufanya, wanachokupa hao wote hao. Sasa ukitaka kiungo tofauti ndo Aziz Ki. Ni kama friji, anayapoza maji. Sio vizuri, anatuliza timu, uwezo wa kupiga pasi, anatumia zaidi akili, maarifa, hivyo. Huyu anaweza kukupa kitu tofauti kabisa. Sijui wala vizuri. Kwa huo ndio uhalisia. Kwa hiyo naanza kufikiria namna gani ambavyo Manqoba Mngqithi anaweza akamuingiza Aziz Ki kwenye kikosi cha kwanza kwa namna ambavyo anavyopenda kucheza. Lakini kama Aziz Ki atakuja ata apply kile ambacho anachokitaka Manqoba Mngqithi, bro, I'm telling you. Hizi timu za level ya kati zijipange sana kuwazuia Young Africa.
Huoni nafasi ya Stephane Aziz Ki kikosi cha kwanza?
Kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni kipenzi cha bosi, narudia tena, na ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Inawezekana tukamuona, lakini kwa mahitaji ya kocha Manqoba Mngqithi, kwa ninavyoendelea kuiona Young Africans na aina ya wachezaji ambao wanawataka, Aziz Ki inabidi kweli aje agombanie namba. Niamini mimi nakwambia ukweli Ben. Kama tu ataendelea kusimamia msimamo wake Manqoba Mngqithi. Ila kama akinandia akikubali, akikubali kwamba bwana yeye au ni star boss, si unajua tena ndio star wa timu, inabidi amchezeshe.
Utambulisho mkubwa, watu wamejaza,
Uchambulisho mkubwa. We inabidi akubali.
D fulani imetumika,
Narudia tena kukwambia itabidi akubali.
aondoke kocha abaki mchezaji.
Huo ndio uhalisia. Nakuhakikishia.
Bwana, kwenye kauli yako Bwana Kabwe nimenukuu kitu. Ameondoka Damaro kwa sababu ya Duke Abuya kufanya vizuri, si ndio? Lakini Duke Abuya huyu huyu alikuwepo pia ambapo Yanga haikufanya vizuri kimataifa, na watu wakapendekeza kwamba atafute kiungo ambaye pengine I mean usajili au timu ya Yanga imechoka au imeshindwa kufanya vizuri kimataifa kutokana na wachezaji hao. Anaondoka Damaro, anabaki Duke Abuya ambaye alikuwepo pia katika Yanga ambayo ilishindwa kufanya vizuri. Unaweza kunijibu nini mimi kwenye hilo kwanza?
Anaondoka Damaro, anabaki Duke Abuya. Yanga ambayo ilishindwa kufanya vizuri. Miongoni mwa wachezaji bora msimu uliopita wa Yanga, ukimtoa Max, labda Max Nzengeli, ukimtoa Mudathir Yahya, sema ukitoa ule uti wa mgongo mzima wa Young Africans, huwezi kuliacha jina la Duke Abuya. Sio vizuri, huwezi. Kwa hiyo Duke Abuya alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioipa Young Africans ubingwa msimu uliopita. Alikuwa ni regular starter, mchezaji muhimu mno mno. Sio vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu Young Africans kuweza kuachana naye. Kulikuwa tunasikia tetesi ya kwamba anatakiwa labda na Azam na timu nyingine. Lakini ilikuwa ni ngumu my brother. Si jumla vizuri. Haya, pili sasa. Damaro Camara ni combative midfielder. Ni aina ya kiungo ambaye atakupa zaidi energy na atakupa ukabaji zaidi, yani kuilinda ile back four. Lakini mpira wa kisasa umebadilika sana kama mfuatilia. Hawahitaji mtu ambaye anatumia maguvu sana. Wanahitaji mtu ambaye anatumia nguvu, akili na maarifa. Sasa ukiangalia hivyo vitu vyote Duke Abuya anavyo. Na ni versatile. Ana uwezo wa kucheza kama winga, ana uwezo wa kucheza kama inside 10. Na ndio maana ana uwezo mkubwa wa kukokota mpira, wa kuondoka na mpira. Lakini kama haitoshi, ilibidi Yanga waende sokoni kumtafuta Ngoma. Ngoma ukimwangalia ni holding midfielder. Anatumia zaidi akili kuliko nguvu. Anatumia zaidi maarifa kuliko nguvu. Yaani ukimwangalia uchezaji wake ni kama vile wa Khalid Aucho. Nadhani mwalimu bado hajapata kile ambacho anachokitaka kwenye uwanja wa mazoezi Ngoma. Ndio maana Hampi nafasi ya moja kwa moja na anaanza na Duke Abuya ambaye tayari anaijua ligi. Yani kutoka nyuma pale Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto kuja kwa Duke Abuya hapa, Yao Boka, ni wanajuana. Kwa hiyo kimweka Ngoma ndo yale yalotokea. Kikosi ambacho unaweza ukatengeneza mazingira ya kushinda. Na ukiangalia Manqoba Mngqithi ni kocha mpya Young Africans. Ilibidi sasa aanze kutengeneza kikosi chake ambacho hichi ndio kitakuwa kikosi cha ushindi. Sio vizuri? Sasa kwenye kikosi cha ushindi ndio kaingiza machaguo mapya matatu kwa maana ya Kangwanda, Shalulile na Hussein Zakwani au mchezaji mwingine yeyote atakayekuja kuchukua nafasi pale pale mbele. Lakini hajataka kuua ule uti wa mgongo wa Young Africans. Yao Yao, Baka, unakuja Bakari Mwamnyeto, Boka, Diarra kwenye eneo la kiungo, unakutana na Mudathir Yahya na nani na Duke Abuya. Ili atakapoenda kwenye mashindano ya kimataifa iwe rahisi kuweza kufanya vizuri, kwa sababu mabadiliko ya kikosi yanakuwa sio makubwa. Sijui umeelewa vizuri. Na hawa wachezaji wote ukiangalia wana uwezo, inakuwa ni rahisi at least kutoka kwenye hatua ya awali kwenda kwenye hatua ya makundi na kupambania kwenda kwenye hatua ya robo finali kuliko kuanza kuingiza kina Ngoma nani, kwa sababu nikwambie kitu kimoja, watu wengi wanakosea. Kusajili sio kufanikiwa. Unaweza ukasajili wachezaji wapi, inawezekana ukasajili kwa fedha nyingi, lakini usifanikiwe. Wale ambao ulikuwa nao ukaingiza maingizo machache tu, ukashangaa wale ndio wamefanya nini, wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndicho ambacho anachokifanya. Kwa hiyo namuelewa Manqoba Mngqithi taratibu anaijenga Africans na kuendelea kuwa bora zaidi. Wale wachezaji wapya anaanza kuwaingiza taratibu, japo kafanya mabadiliko ya haraka kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu kulikuwa hakuna hao watu. Huo ndio uhalisia.
Bwana, umezungumza kwenye safu ya ushambuliaji bwana. Mimi na swali hapa. Mashabiki hata viongozi wa Simba, I mean viongozi wa Yanga wanatamani sana Peter Shalulile ashinde. Ukiangalia zile offside ambazo ameshinda benchi, hadi mashabiki hadi viongozi jukwani wamenyanyuka na kushangilia kabisa, lakini zikawa offside. Unafikiri anakutana na pressure sasa taratibu asipoweza kushinda pengine kwa Peter Shalulile?
Yeah, of course. Yaani pressure lazima itammeza. Yaani pressure lazima awe nayo kwa sababu ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi. Ni star. Sio vizuri. Fuatilia duniani kote. Mchezaji ambaye anasajiliwa kwa fedha nyingi, star, kila jicho la mpenda mpira huwa linamwangalia atafanya nini. Mfano, simuona Yan Diomande amesajiliwa na Real Madrid, RB Leipzig kwa zaidi ya euro milioni 130, tuseme euro milioni 140. Kaweka rekodi ya kuwa Mwafrika ghali zaidi,
Zaidi wewe kutokea.
sijui mla vizuri, lakini kaweka rekodi ya kuwa mchezaji ghali zaidi kwenye ligi ya La Liga. Unafikiri watu wa Real Madrid, mashabiki wa Real Madrid, mashabiki wa timu zingine hawataacha kumwangalia Yan Diomande atafanya nini? Dunia nzima itamwangalia Yan Diomande kasajiliwa hivi, ana kitu gani? Ndicho kinachomkuta Peter Shalulile. Yes, Peter Shalulile tumemuona akiwa Mamelodi Sundowns. Ni star mkubwa, ni mshambuliaji mzuri, anafunga. Sio vizuri eh? Sawa, tulishamuona akifanya huko vizuri, kasajiliwa kwa fedha nyingi, ni miongoni mwa usajili ambao ulitikisa. Amekuja ligi ya Tanzania ambayo kiuhalisia ukilinganisha na ligi ya Afrika Kusini, ligi ya Afrika Kusini ni bora kuliko ya Afrika Kusini. Yes, ana umri wa miaka 32, lakini bado ana energy ya kutosha, ana uwezo wa kufunga. Atafanya nini? Kwa hiyo pressure haiwi kwake yeye tu, mpaka kwa viongozi ambao walifanya nini, walomleta. Asipofunga pressure inakuwa kubwa. Sijui unaelewa vizuri? Na ndicho ambacho tulichokuwa tunajaribu kuwaambia watu kuhusiana na sajili ambazo zinasajiliwa kwa fedha nyingi. Lakini pili, angalia kinachomkuta Doumbia. Unapoenda kucheza kwenye timu kubwa, bro, expectations huwa ni kubwa mno. Yaani watu wanategemea kwamba ufanye zaidi. Wanaweza wakafanya wengine, lakini watu wanajiuliza kwa nini wewe ufanyi?
Wewe ufanyi? Kwani ni wewe?
Kwa mfano leo Yanga ametengeneza nafasi nyingi sana, na yeye pia Shalulile alifunga, lakini goli likakataliwa ni offside. Sio vizuri? Lakini katika nafasi nyingi ambazo wametengeneza Young Africans, Kwa nini Shalulile hajafunga? Zimetengenezwa nafasi nyingi, yani kama kufanya makosa leo katika siku ambazo Coastal Union wamefanya makosa na ilikuwa ni zawadi pengine kwa washambuliaji wa Young Africans. Ilikuwa ni leo wamefanya makosa mengi ambayo kiuhalisia Young Africans kwa quality waliokuwa nayo, ubora wa wachezaji wao kwenye eneo la ushambuliaji, walipaswa kuwaadhibu magoli mengi zaidi. Lakini kwa nini wamewaadhibu magoli machache na Peter Shalulile hajafunga? Lazima watu waoji kwa sababu ya ubora, profile aliyokuwa nayo Peter Shalulile, sio vizuri, na aina ya mechi ambayo tulioiona hapa. Ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans wanaweza kufunga hata magoli 7, 8. Kwa hiyo kutokufunga kwa Peter Shalulile lazima watu waoji kutokana na thamani aloletwa. Sio vizuri. Yaani Peter Shalulile huwezi kumlinganisha na Doumbia, huwezi kumlinganisha na mshambuliaji yoyote Tanzania. Na pressure anayokutana nayo Peter Shalulile ni kubwa zaidi kuliko mshambuliaji yoyote. Unaweza ukamcheka mshambuliaji labda wa Namungo, unaweza ukamcheka mshambuliaji sijui wa Nandi labda wa polisi wa nani, lakini linapokuja swala la Peter Shalulile inabidi ajibu maswali magumu ya mashabiki wa mpira wa miguu na expectation, kwa sababu akishindwa kufanya vizuri kwenye ligi kama Peter Shalulile anashindwa kuwafunga hawa mabeki wa kwenye ligi, vipi klabu bingwa barani Afrika? Kwa sababu kule unakutana na mabeki ambao wana uwezo na yeye kashakutana nao anawajua. Sio vizuri. Kwa kama ukishindwa kuwafunga hawa mabeki ambao unaona muda mwingi wanafanya makosa, wewe Shalulile, wewe star uliosajiliwa kwa fedha nyingi, vipi kuhusiana na hao mabeki wa klabu bingwa barani Afrika? Kwa hiyo expectations zitaanza kufanya nini? Kushuka.
Tutampima Shalulile kwa kukosa magoli ya offside, tutampima Shalulile kwa kushindwa kufikia yale matamanio ya viongozi na mashabiki wa Yanga.
Tutampima kwa kutokufikia yale matamanio, sio na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa mpira. Hiyo shida ni kwamba mchezaji akisajiliwa watu wanaamini ni mchezaji wa timu. No bro, football haiko hivyo.
Kasajiliwa na timu
Hapana, sio yani, sio yule, sio mchezaji wa Yanga tu, sio ya mchezaji wa viongozi.
wa Simba
Yule ni mchezaji wa mashabiki wa mpira. Na ndio maana ikitokea chochote kile watu watacomment. Football ndivyo ilivyo. Na ndio maana unaona leo hii Doumbia hazungumzwi wala hasemwi na mashabiki wa Simba tu. Sio vizuri, wadau, mashabiki wa Yanga, mashabiki mpaka shabiki mwingine ambaye hajui mpira anamjua Doumbia.
kawa star wanafanya vizuri,
Kawa star. Sio vizuri. Shalulile mpaka baadhi ya watu Shalulile nani? Ni star. Sasa yule sio mchezaji tu wa Yanga, ni mchezaji wa wadau wa mpira, watu wote. Lazima kaka hiyo pressure inandii iwepo, kwa sababu watu watauliza kwa nini? Kwa nini? Kwa atashindwa kufikia yale matarajio ambayo watu wengi waliyatarajia. Mfano mimi natarajia Peter Shalulile msimu unatamatika wa ligi kuu Tanzania bara, amna nikakosa goals 18. Sio vizuri? Chini ya 18, chini ya 15 ni failure. Bado ameishi kwenye yale matarajio na washambuliaji wale wale ambao wanakuja kwenye ligi yetu wa kawaida kwa profile yake na usajili ambao uliofanyika.
au pengine hawajamzunguka, wanaomzunguka wampe pasi.
Hilo ni tatizo lingine ambalo kiuhalisia sio kwa Peter Shalulile tu. Washambuliaji wengi kama mfuatilia kaka mkubwa, washambuliaji wengi wana struggle, nakwambia ukweli, wanahangaika ambao wanasimama katikati wanapokutana na mawinga ambao wanapenda kufunga na mawinga ambao wanapenda kupiga muda wote, yani wanapenda kukaa na mpira. Kaka wana struggle sana kama umfuatilia vizuri. Peter Shalulile, Doumbia ni wahanga,
Hebu rudia tena hapo Kabwe, Peter Shalulile na Doumbia, kwa nini?
ni wahanga wa mawinga ambao wanapenda kukaa na mpira, kufunga, sio vizuri, na muda mwingi kutaka kupiga wao, kwa sababu wao wanategemea huduma kutoka kwa viungo washambuliaji ambao sasa ni mawinga na wale namba 10 na ikiwezekana namba 8, sio vizuri, au wapate makosa ya mabeki. Kwa mfano goli alilofunga Peter Shalulile, isingekuwa siku ile beki wa Namungo kufanya lile kosa, alikuwa anafunga goli siku ile. Siku ile walipocheza na Namungo, bila kosa la yule beki kujisahau. Si alikuwa afungi goli siku, alikuwa anatoka patupu na yeye. Baada ya kufunga goli la offside ikakataliwa, si ndio maana yake? Goli la anakuja tena kufunga lingine kwa sababu beki wa Namungo alifanya nini? Makosa, alijisahau. Unakumbuka vizuri. Leo hakuna makosa mengi yalofanyika ambayo yalimpa yeye nafasi ya kufunga. Kwa hiyo kilichotakiwa ni nini? Ni kwamba ilikuwa lazima mawinga au mafubeki ambao wanapiga cross, kwa sababu wanafanya naye mazoezi, si ndio vizuri? Wanapaswa kumsoma, kujua ili wampe magoli, kwa sababu sifa ya mshambuliaji ni kufunga. Sifa ya mshambuliaji kaka, tuongee ukweli, ni magoli. Shalulile asipofunga, Shalulile akiwa anakosa magoli au Doumbia, si ndio vizuri, lazima tu lawama ziende, lakini lazima pia tuwape muda hawa mawinga wakina Kangwanda, wakina Zakwani, wakina Libasi, sijui wanatakiwa watengenezee hawa washambuliaji ambao wanasimama. Kwa mimi naifahamu mpira, najua kwamba okay, huyu ana struggle sio kwa sababu ya uwezo. Huyu ana struggle kwa sababu hapati huduma kuna muda. Ndio maana ana struggle. Lakini kawaida ya mpira hauna huruma. Watu wa mpira huwa hawanaga huruma hata kidogo. Wao wanakuua muda wowote. Yaani wewe, wao hawaangalii wewe unalishwa ama ulishwi. Wao wanachokuangalia wewe ufungi, wanakumaliza kaka. Ndicho ambacho kinachomkuta Shalulile, kitakachomkuta pia na nani? Na Doumbia. Huo ndio uhalisia kaka.
Tumalize na hili Mudathir Yahya bwana, tusipompa maua yake tutakuwa tunamkosea heshima sana. Magoli mazuri kabisa, kiungo kuaminiwa kabisa. Tumzungumzie Mudathir Yahya, mwendelezo wa performance yake toka jiunge Dar es Salaam Africa, ups and down zake zile, lakini still bado anaonekana ni mchezaji muhimu sana kwenye klabu ya Yanga. Mudathir Yahya kafunga ndani, kafunga nje.
Kweli kabisa. Moja kati ya wachezaji ambao nafikiri wameendelea kunishangaza kadiri ya muda unavyozidi kwenda, mpaka nikawa najiuliza hivi Azam walifikiriaga nini kumwachaga huyu mwamba? Kwa sababu sio rahisi my brother. Kwa performance ambayo ameendelea kuonyesha Mudathir Yahya, inakuonyesha lile ni daraja lake, habahatishi. Yaani Mudathir Yahya kwa ubora aliokuwa nao habahatishi, kwa sababu amekuwa na consistency msimu wa tatu tangia alipoachwa na nani, na Azam FC. Haiwezi kuwa bahati mbaya. Mudathir Yahya ni miongoni mwa viungo bora ambao tumewahi kuwa nao, yaani wale box box midfielder, yaani ni miongoni mwa viungo wa mpira, sio vizuri, atajituma muda wote wa mchezo, lakini anapotakiwa kuhusika kwenye kufunga, Mudathir atafunga. Tena sometimes magoli muhimu. Mudathir Yahya kaka ni aina ya wachezaji ambao hawawezi kuimbwa, hawawezi kupigwa kelele, lakini pale unapohitaji umuhimu wake anakupa. Muda ni legend Young Africans, na atabaki kukumbukwa na vizazi na vizazi kama sehemu ya wachezaji ambao walitengeneza mafanikio makubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Binafsi unaweza ukamzungumzia hata vitabu 200 Mudathir Yahya kutoka kwake Azam, alafu kuja kuibukia Young Africans. Hebu fikiria, yaani wakati watu wanaamini kwamba Muda sasa labda kaulikuwa Zanzibar anaenda kuuza urojo, ndio Muda anatoka sasa kule anakuja kuionyesha Tanzania, mimi ni mchezaji mwenye daraja la namna gani. Mimi namrespect sana
Bwana Kabwe, shukrani sana. Neno lolote la kumalizia kwenye maisha sasa kawaida kwa yule mpambanaji ambaye anapambana, nataka nisikie komenti yako yoyote kusudi yule ambaye anatazama baada ya kusikiliza uchambuzi apate kuondoka na kitu kutokea kwako Hamis Kabwe.
kaka. Maisha hayana fundi, sio vizuri. Yaani wewe sio fundi kwenye haya maisha eti kwa sababu umefanikiwa, wala yule ambaye amekata tamaa, yule ambaye amefeli au sasa hivi anahangaika tuseme, kwa sababu hajafeli bado, kwa sababu maisha hayana fundi. Yule ambaye anahangaika hivi sasa hatakiwi kukata tamaa kwamba amefeli, kwa sababu maisha hayana fundi, hayana fundi. Achana na formula. Yaani wewe sio fundi wa maisha. Kwa hiyo wewe huwezi kujikatia tamaa kwamba umefeli, kwa sababu sio fundi. Mmiliki wa KFC Alikuja kupata mafanikio baada ya kufikisha miaka 60. Ndio anakuja kumiliki ile KFC miaka 60 plus.
Ndio tunaishuhudia.
Hiyo ambayo mnaishuhudia. Matangazo kibao miaka 60. Kwa hiyo maisha hayana fundi. Fight. Acha wakucheke, acha wakudharau, acha wakuone ufai, lakini anayejua riziki yako iko wapi, muda gani, ni Mungu pekee. Asante sana kaka.